Mpaka 3 kamili za asubuhi. Huu ni muda wa the interview. Endelea kutuandikia maoni kupitia 0683 80 29 66. Kama una swali pia kwenda ACT Wazalendo, tayari tunaye hapa makamu mwenyekiti wa chama hicho Isiaka Rashid Mchinjita. Tazungumza naye mengi kweli kweli yanatokea huko. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za ACT Wazalendo?
Salama kabisa kabisa.
Mambo yanakwenda. Harakati za uchaguzi zinasemaje bana?
Tunakwenda vizuri. Tunakwenda vizuri. Nafahamu kwamba tayari tumeshachukua fomu ya mgombea wetu wa urais na yuko mbioni sasa kutasaka wadhamini na tunataraji kukamilisha vikao vya kamati kuu hivi tarehe 21 ili tuwatangaze wagombea wetu wa ubunge na uwakilishi nchi nzima. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Naam.
Wakati tunazungumza mara ya mwisho hapa, nakumbuka kwa njia ya simu tulikuuliza kuhusiana na zilizokuwa tetesi kwamba ACT Wazalendo mko kwenye mpango wa kuungana na Luhaga Mpina kwa ajili ya harakati za uchaguzi, na ukanijibu vizuri tu kwamba mlikuwa mnamhitaji mtu kama yeye.
Naam, ndio. Yes, yeah. Ndio. Naam.
Hukuniambia kwamba kulikuwa kuna mchakato huo, lakini kulikuwa una uhitaji wa watu kama huyo na hamwezi kukataa, ni mtu ambaye anaweza akasaidia chama.
Yeah. Ndio. Yeah. Ndio.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani au urahisi kiasi gani kumpata au kuwa na Luhaga Mpina kwenye mchakato?
Ni jambo la kawaida mnapokuwa na wanasiasa wa kaliba yake. Kabla hawajaja wanapaswa kujiridhisha juu ya masuala kadhaa, lakini na ninyi pia kabla hamjawapokea mnapaswa kujiridhisha juu ya masuala kadhaa. Kwa hiyo tulikuwa na kipindi cha kujadiliana juu ya ujio wake, na kwa kweli ni muda mrefu, kwa sababu ilikuwa wazi kwamba Luhaga Mpina safari yake CCM inakwenda mwisho. Kulikuwa na series ya matukio ambayo ulikuwa unayaona. In fact, ukifanya uchunguzi mdogo juu ya hii miaka 5 ya mwisho ya Luhaga Mpina, ndo alibaki kama voice of opposition kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa ndiye ambaye ukimsikiliza unaona anavyokabiliana na serikali, anaiweka serikali kwenye kona, tofauti na utamaduni wa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alishafika mahala pa kuwa anaresemble kuwa mpinzani kuliko kuwa mwana CCM, kwa sababu CCM huwa haiko tayari kusikiliza hoja kinzani, hasa zikiwa ndani yake. Mara nyingi zimesha sacrifice wanasiasa wake wakubwa kabisa. Aboud Jumbe aliondolewa kwenye urais kwa sababu ya hoja ya serikali tatu, hoja ambayo ni ingeweza kuletwa na mwanasiasa yeyote ikajadiliwa, akashindwa au kushinda kwa hoja, lakini akaondolewa. Maalim Seif Sharif Hamad alipokuwa anasimamia masuala ya msingi ndani ya chama chake na mitazamo yake ya kisiasa kinzani na CCM, CCM ilimfukuza, pamoja na kwamba alikuwa ni mmoja kati ya wanasiasa nguli na wakitegemewa katika chama hicho, lakini walimfukuza na baadaye wakamweka ndani. Na tumekuwa tukishuhudia huo mtindo wa CCM kutokuwa tayari kuhimili hoja kinzani dhidi yake. Kwa hiyo tangu mazingira yalipokuwa hivyo, in fact kama watu wanafuatilia siasa vizuri wangeweza kuona kama miezi 6 kabla hata bunge halijavunjwa, kwenye moja kati ya mikutano ya Luhaga Mpina pale Kisesa, mwenyekiti wetu wa wanawake wa ACT Wazalendo alipanda jukwaa moja na Luhaga Mpina.
Naikumbuka hiyo.
Na ilikuwa ni syndicate kwamba Luhaga, wale wenye viongozi wetu walikuwa hawaoni tofauti ya kihoja kati ya yale ambayo anayasimamia Luhaga Mpina na kile ambacho chama kinasimamia kwenye masuala ya msingi. Na tangu wakati huo tumekuwa na mawasiliano na Luhaga Mpina, na ndio maana ilikuwa rahisi kwa mwenyekiti wetu alipopanda, na wala hakuhojiwa ndani ya chama, sababu ilikuwa ni masuala ambayo yalitarajiwa. Kwa hiyo tulikuwa na mijadala ya mambo yanavyokwenda, na unafahamu Luhaga alikuwa anakuja kwenye chama kama mwanachama wa kawaida na alishajiunga na chama muda mrefu. Na kwa kweli watu wengi wanaweza wakadhani kwamba Luhaga amejiunga siku moja mbili kabla ya kutangazwa kwamba amejiunga, lakini sisi tunafahamu kwamba tulikuwa na mawasiliano na Luhaga Mpina muda mrefu na alishajiunga na chama chetu kwa muda. Mjadala mkubwa ulikuwa ni whether or not awe mgombea wa urais. Yeye akionesha yale ambayo anayaona na sisi tukijaribu kutafakari kwa pamoja. Nadhani ndio eneo ambalo lilitufanya tulikuwa tunajadili kwa muda mwingi kuliko yeye kuwa mwanachama. Yaani ilikuwa ni unamtumia vipi Luhaga Mpina katika namna ambayo itakuletea faida kubwa kisiasa ndani ya chama. Unamtumia kama mbunge Kisesa au ajiunge kwenye siasa za kitaifa.
Na baada ya tathmini tukaona kwamba anafanya vizuri zaidi kama atasimama kama mwanasiasa kwenye level ya kitaifa, na kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi baadaye naye akaonesha nia, tukamkaribisha, tukampa nafasi akagombea ndani ya chama na akaaminiwa na wajumbe wa mkutano mkuu. Hatimaye leo ndio mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati anajiunga kulikuwa tayari kuna mchakato wa urais ulikuwa ukiendelea, na kiongozi mkuu wa chama alikuwa miongoni mwa watu ambao tumewahi kukaa naye hapa pia, alikuwa ana vision zake kubwa, ana mipango yake namna atakavyogombea urais na nini.
Naam. Naam. Yes, yeah. Naam, ndio. Ndio. Yeah.
Ilikuwa ni rahisi ugumu kiasi gani niliona alitangaza kujiondoa kwenye huo mchakato. Ni yeye mwenyewe ama ni chama kilimshauri?
Ndio. No, ni mwenyewe. Kama tuna faida ambayo ACT Wazalendo tunayo ni kuwa na kiongozi wa chama kama Dorothy Semu. Kiongozi ambaye anaweza akapima mahitaji ya wakati, fursa ya kisiasa iliyoko mbele yake na namna gani anaweza kusimama kama kiongozi kuyaongoza matokeo chanya ya kisiasa ya chama. Hili ni jambo ambalo kwa kweli tunajivunia kwa kiwango kikubwa. Ni kweli Dorothy was determined kuwa mgombea wetu wa urais na amefanya kazi kubwa, na kwa kweli ilitushangaza sisi sote kuona kuwa anaweza akasimama akasema kwamba nadhani Luhaga Mpina akiendelea inaweza kuwa namna bora zaidi na chama kikapata manufaa zaidi na nchi ikapata wakati mwepesi wa kufanya mabadiliko kwa haraka kuliko nikienda mimi. Kumbuka Luhaga Mpina amekuwa kwenye siasa za nchi hii kwa miaka 20 akiwa mbunge, na platform ambayo imetuzalishia wanasiasa mahiri, yani kuwafahamu wanasiasa mahiri. Watanzania wana umahiri mwingi kwenye maeneo mengi, lakini kuwa exposed kwenye politics, bunge limekuwa kama ndio tool, ndio instrument ambayo imekuwa ikitumika kutuletea viongozi wetu hadharani. Kwa nyakati nyingine unaweza ukawa kiongozi mzuri, lakini kama hujapata nafasi ya kuhudumia bunge kwa muda mrefu, unapata wakati mgumu sana wa Tanzania kugundua talents ulizokuwa nazo. Sasa Luhaga amehudumu kwenye nafasi ya bunge kwa miaka 20. Tangu zama zile na kina Deo Filikunjombe, wakati wa masuala ya escrow, wakati wa masuala ya hoja mbalimbali, ulikuwa unamuona Luhaga Mpina na kina Zitto wakifanya kazi tangu mwaka 2005. Kwa hiyo ilimuexpose. Kwa hiyo Watanzania kwao Luhaga Mpina hawezi kuwa mwanasiasa mgeni. Na unafahamu ACT Wazalendo imeanzishwa mwaka 2014. Tulipokwenda tu kwenye uchaguzi 2015 ikakutana na changamoto kubwa sana ya Ukawa, ambapo pamoja na ACT kuomba, ni kwa namna vile ACT ilivyozaliwa ilikuwa ni vigumu kwa baadhi ya vyama washirika wa Ukawa kukubali ACT kuwa ni sehemu ya Ukawa. Kwa hiyo akabaki katikati ya giants wawili, CCM na Ukawa, yeye akawa ni kwa kweli ni underdog akiplay role yake. Baada ya hapo tukatoka kwenye Ukawa tukaingia kipindi ambacho siasa zimefungwa. Kwa hiyo wanasiasa wapya ambao walikuwepo ACT Wazalendo hawakuwa na eneo la kuwa exposed, kufahamika kwenye jamii. Ile wanasiasa wa ACT Wazalendo kuja kueleweka na kuonekana ilikuwa at least baada ya sasa kurejesha mikutano ya hadhara na mijadala ya kitaifa ya masuala ya kisiasa, ndio watu wanaanza kumjua Dorothy Semu, wanaweza kumjua na mwanasiasa mwingine. Lakini tulikuwa na wanasiasa ambao wamekuwa exposed kwa muda mrefu kama Luhaga Mpina. Kwa hiyo ilikuwa ni faida ya chama na faida ya nchi kwanza kuwafanya watu wote waelewe Luhaga Mpina ni nani. Huhitaji kumuelezea. Yani just what you say ni kwamba Luhaga Mpina sasa anasimama kama mgombea wetu wa urais. From there watu wanamjua Luhaga Mpina. So wanaweza kumuunga mkono au wakamchallenge regarding vile ambavyo wamempasivu katika kipindi chote cha siasa.
Kwa mazingira haya ambayo unazungumza, unataka kusema kwamba kwa mazingira haya ya kisiasa ni wakati wa ACT Wazalendo kushine kwenye kipindi hiki?
Naam. Sana ni na it's obvious. It's obvious unaona ACT Wazalendo ikitumia vizuri mazingira ya kisiasa kwa sababu politics is not dynamic. It's not static, ni dynamic.
Dynamic.
Inazingatia mazingira yakoje kwa wakati huo. Na ukiangalia siku zote nimerejea hapa kwamba ACT Wazalendo ni chama chenye faida kubwa sana kwa sababu kimeundwa na wanasiasa wenye uzoefu wa vyama viwili vikubwa vya upinzani ambao vimeshuhudia namna vyama vinavyoanza, vinavyokuwa na pale vinapodondoka. Kwa hiyo inategemewa kwamba ACT Wazalendo inaweza kuwa ni mwarobaini wa mapungufu yaliyojitokeza huko nyuma kwenye vyama vya siasa vya upinzani na ku strengthen ule umahiri ambao ulikuwepo, kwa sababu wanasiasa ambao wamekuja kuunda ACT Wazalendo ni sehemu ya michakato ya uimara wa vyama vingine vya upinzani ambao vimewahi kuwa vikubwa tangu vyama vingi vya siasa vianze mwaka 92 kwa mara ya pili viliruhusiwa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba huu ni wakati ambapo ACT Wazalendo imeonyesha uongozi mahiri sana kwenye kudili na mazingira ya kisiasa ya sasa.
Yes.
Sawa, tukae hapa hapa kwa mgombea wenu wa urais. Umezungumza vizuri kwamba hakujiunga hivi karibuni na ACT Wazalendo.
Naam.
Ipo barua ya Monalisa Joseph Ndala, katibu mwenezi wa ACT Wazalendo, ambaye kwa Dar es Salaam, ambaye yeye ameandika barua ya kupinga au kukosa ya kupinga mgombea urais wenu Luhaga Mpina kwamba amekosa sifa za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutokukidhi kanuni za chama.
Naam. Naam, naam. Naam, naam.
Amezitaja hapa kanuni ya chama 16(4) ya kwanza, ya tatu na ya 4 ya mwaka 2015, sehemu ya 4 ya 8a ya mwaka 2024.
Ndio, ndio.
Barua ndefu, lakini moja kati ya ambacho amekitaja anasema awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja ndo anaweza akakidhi kigezo cha kugombea urais.
Naam. Ndio, ndio.
Kwanza tusaidie, hii barua mmeipata na hichi alichoeleza ndani kina uhalisia kiasi gani?
Yeah. Naam. Barua tumeipata, katibu mkuu ameipata hiyo barua, na kwa kweli ni mawasiliano ya ndani. Yaani ni mambo ya kawaida sana. Monalisa Ndala ni mwanachama wetu ambaye anaweza kutaka ufafanuzi wa masuala kadhaa ndani ya chama. Kwa ameandika barua na katibu mkuu ameipata, na I'm sure katibu mkuu atamjibu. So ni masuala ya ndani kwa kweli. Mimi naona Monalisa anataka ufafanuzi tu wa masuala ya msingi ambayo yapo, lakini chama chetu kina wanasheria mahiri, kina kwa kweli ni katika vyama ambavyo vimekuwa vikifanya mambo yake kwa umakini mkubwa sana. Hoja zake nyingi ambazo anajaribu kuzieleza hapo, nadhani akipata tu ufafanuzi wa katibu mkuu atajiridhisha kwamba hatuko kwenye hatari ya kuwa na mgombea ambaye haukidhi vigezo vya ndani ya chama. Sisi kama ACT Wazalendo tulimaliza vizuri, na bahati nzuri sana mimi ndio nilisimamia ile session ya kupata wagombea wetu, kwa sababu mwenyekiti wetu alikuwa ni mgombea. Kwa hiyo kanuni ilitaka ajenda hiyo inapokuwepo akae pembeni ili aje mwenyekiti ambaye sio mgombea. Na kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu mimi ndio mwenyekiti na second, yeye anatoka Zanzibar, mwenyekiti kutoka bara ndio ambaye anakuwa ana second mwenyekiti pale ambapo anakuwa amedharulika kutoweza kuendesha kikao kwa namna yoyote. Kwa hiyo mimi niliendesha hichi kikao na kwa kweli kilizingatia kanuni zote, na kwa kweli naweza kuwahakikishia Watanzania kwamba ACT Wazalendo haijakiuka katiba yake, ACT Wazalendo haijakiuka kanuni zake. Haya ambayo yameelezwa na mmoja kati ya wanachama wetu ni mambo ambayo anahitaji tu kupewa ufafanuzi na katibu mkuu, na naamini katibu mkuu atafanya hivyo.
Yes, ukitazama Mtei kwa mfano, ukiangalia mabadiliko ya ACT Wazalendo tangu imeanzishwa mwaka 2014 na ukiangalia imekuwa na nguvu zaidi Zanzibar. Uchaguzi mwaka 2015 mpata mbunge mmoja, 2020 mkapata wabunge wanne.
Naam. Naam.
Swali langu la msingi ni kwamba mnamtumia Mpina katika party development, kwa kwamba ukuaji wa kitaasisi kama chama, kwa kwamba katika eneo la Tanzania bara, au mnamtumia Mpina katika mizania ipi?
Naam.
Kwa sababu kila mwanasiasa anapoingia huwa ana kazi ya msingi ya kufanya. Nyie kwenu Mpina ni turufu ya kukua kitaasisi au ni competitive katika uchaguzi mwaka huu hapo?
Mpina ni competitive kwenye uchaguzi huu. Unajua uchaguzi wa mwaka 2025 ni tofauti sana na chaguzi nyingi zilizopita huko nyuma. Ni uchaguzi ambao umekuwa na mazonge mengi. Na ukiona nchi ipo kwenye mazonge ya namna hiyo, inatoa tafsiri moja tu kwamba utawala ulioko madarakani umeshindwa kuongoza hiyo nchi na unahofia uamuzi wa wananchi. Kwa hiyo Mpina kwetu sisi ni kiongozi ambaye ana uwezo wa kutuvusha katika wakati huu. Na tunamtazama kama ni turufu ya kushinda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuimarika kwa chama chetu kama taasisi. Ikumbuke kwamba rais ni wa Tanzania, rais ni wa nchi. Sisi tunategemea Mpina atapigiwa kura na wana CCM wengi sana ambao hawakuridhika na michakato ya ndani ya CCM. Watu wote wanajua kwamba CCM sasa hivi wana kesi mahakamani. Wamepata mgombea wao bila kupitia mchakato wowote. Yaani ndio maana nikasema ndugu yangu Monalisa atapata maelezo mafupi sana, kwa sababu leo tuna mgombea ambaye hakuchukua fomu ndani ya chama chake, Hakupitishwa na kikao chochote kwa mujibu wa katiba ya chama chake, isipokuwa tu mkutano mkuu kasema huyu ndio mgombea wetu. Kwa zile proceedings za ndani ya katiba ya vyama zinalalamikiwa ndani ya CCM. Na wako wana CCM ambao wametokea hadharani na kusema kwamba wanaamini Rais Samia hakupaswa kuendelea kugombea kwa sababu ya kumaliza ile tenure ya miaka 10 akiwa na Rais Magufuli. Amemalizia, kwa hiyo CCM ijibrandi upya kwenye miaka 10 inayokuja. Sisi tunaamini kwamba Luhaga Mpina anapigiwa kura na Watanzania wote, wale walioko CCM ambao hawakuridhishwa na mambo yalivyokwenda na wanaamini kwamba Rais Samia hakupaswa kuwa mgombea wao, au wale ambao hawakuridhika na kwamba ametangazwa kuwa mgombea bila kupitia michakato ya ndani ya CCM ambayo ipo. Kwa hiyo Luhaga sisi tunamuona Luhaga ni rais ajaye. Kwa hiyo si swala la kwamba tunamtumia Luhaga kujenga chama. Luhaga Mpina anakuja kushinda urais wa nchi hii kwa sababu hiki ni kipindi ambacho malalamiko dhidi ya nani ni mgombea wa urais yapo kwenye vyama vyote na sio kwa siri. Ni public na yamekwenda mahakamani for the first time.
Haya bana, tunaye Isiaka Mchinjita, makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Tupo hapa kuzungumza mengi. Nikukumbushe kuhusiana na Azam TV ambapo mwezi huu Agosti ni ya moto kwelikweli, tunakiwasha kisawasawa kwenye sinema zetu kule. Kuna vyuma vya kutosha, chuma cha taswira pia kipo, lakini pia Vacation, Fahari, Kombolela na vingine vingi vinaendelea. Madini ya mapenzi pia yanamiminika kila kona ndani ya Azam 1 na Azam 2. Kwenye Azam 1 kule kuna Mines of Passion, mgodi wa mapenzi uko wazi, mapenzi, drama na msisimko kila siku. Kwa mashabiki wa Azam 2, Kristo imewasili, tamthilia ya kusisimua inayokufanya ushindwe kupepesa macho. Lakini pia msimu mpya wa 5 wa Ottoman upo hewani, Mwamba amerudi anakimbiza, fuatilia kupitia humo. Lakini pia Azam Sports 1 HD hatupoi mashindano kabambe ya CHAN 2024 yanaendelea. Mashindano haya ni fursa kweli kweli na fursa adhimu kwa Afrika Mashariki. Je, Tanzania ina nafasi ya kutinga mpaka nusu fainali? Tusubiri, manake robo fainali tunacheza na Morocco. Kwa hiyo tusubiri tuone yanayoendelea huko. Kwa watoto vipi? Vipindi vyao pendwa vinapatikana vya kuburudisha pamoja na kuelimisha. Kwa maana hiyo, baba, mama na watoto wote kwa pamoja wanapata ladha ya kipekee ya burudani. Kaa nyumbani, furahia vipindi vyetu kwa bei nafuu. Lipia kifurushi chako mapema, kiwashe bila stress, bila kukosa. Azam TV, burudani kwa wote. Tarudi hapa kumalizana vizuri kabisa na ACT Wazalendo kupitia Isiaka Mchinjita. Yako mengi pia unaweza kutuandikia maswali kupitia 0683 80 29 66.
Usitoke, baki hapo hapo, tunalipa bill dakika 0 tu. Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo.
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.
Twenzetu sokoni.
Kutoka gengeni hadi mama masoko, kutoka kwa dalali hadi kwenye ofa, biashara inaanza asubuhi. Twenzetu sokoni
Jumatatu hadi Ijumaa.
saa 3 hadi 4 kamili asubuhi, hapa hapa EastAfricaRadio. Wai soko, wai mkwanja.
Twenzetu sokoni.
Kiwashe! Basi kamata remote control na kuanzia pale unaanza kuangalia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu, yani kule ni Azam TV Max wewe. Kiganjani mwako tu.